Kuna jambo moja la msingi sana ambalo nadhani wengi labda watakuwa hawajawahi kulisikia licha kusoma makala nyingi kuhusu kifo cha Kennedy. Wakati natafiti kuhusu makala hii, nilijitahidi kuipitia ripoti ya Warren Commission. Na baada ya kuipitia kuna jambo lililojificha sana ambalo nililiona na kunifanya nichimbe zaidi kuhusu ni nini kilitokea polisi ambapo Oswald alishikiliwa. Bunduki iliyotumika kufyatua risasi iliyomuua Rais Kennedy inatajwa kwenye ripoti ya Warren Commission kuwa ni ya Mannlicher Carcano. Lakini ukifuatilia kwa undani utagundua kwamba bunduki hii ni aina ya infantry rifle. Bunduki hii ina uzito wa kilo 3.9 na urefu wa milimita 1285 sawa na inchi 50.6, ambapo urefu wa mdomo wa mbele pekee ni milimita 780. Risasi inayopigwa kutoka kwenye bunduki hii inaweza kusafiri mita 700 kwa sekunde na kwenda umbali mpaka kufikia mita 1000. Pia, uzalishwaji wa bunduki hizi nyingi ulifanyika mwaka 1891 nchini Italia. Na kuna modeli chache zilitengenezwa miaka 1940 huko huko Italia. Bunduki nyingi zilizopo za Mannlicher Carcano hata kipindi hicho cha mwaka 1963 hazina telescopic sight, yani darubini ya mdunguaji. Yani ile lensi ambayo sniper anachungulia kupata muono mzuri wa targeti yake. Lakini bunduki inayodaiwa kutumiwa na Oswald ilikuwa na telescopic sight. Hii ina maana kwamba either alifanyia modifications au alihangaika kupata modeli chache za Carcano zilizozalishwa miaka 1940. Sasa basi, kuna kitu ambacho naamini watumiaji wengi wa silaha watakuwa na kifahamu. Kinaitwa GSR au wengine wanaita CDR, yani gunshot residue au cartridge discharge residue. Hili ni kama unga au vumbi fulani jembamba sana. Linatoka ukifyatua risasi na mara nyingi huwezi kuliona. Vumbi hili linatokana na propellant ya risasi ndani ya bunduki pale inapofyatuliwa. Pia vipande vidogo vidogo sana, yani particles za risasi na cartridge ikifyatuka. Kitaalam GSR inaruka futi 3 mpaka futi 5 kutoka bunduki ilipofyatuliwa. Kwa maana ya kwamba mtu anayefyatua bunduki hii ni lazima tarukiwa na vumbi hili la GSR, na vumbi hili huwa linakaa mwilini kwa mfyatuaji risasi kwa masaa 3 mpaka 6 kutegemea na aina ya silaha iliyotumika. Sasa katika uchunguzi wa matukio ya uhalifu kwa kutumia silaha, kuna kipimo kinaitwa paraffin test. Kipimo hiki huwa kinapima uwepo wa GRS katika nguo na mwili wa mtu ambaye anahisiwa kutumia hiyo silaha katika tukio hilo mahususi. Kipimo kikileta majibu positive. Hii maana yake ni kwamba mtu huyo alifyatua hiyo risasi, au alikuwa karibu muda ambao risasi ilipofyatuliwa, au aliyegusa silaha muda mfupi baada ya kufyatuliwa. Majibu ya kipimo yakija negative, hii ina maana kwamba mtu huyo hakufyatua risasi, au hakuwa karibu muda ambao risasi ilifyatuliwa, au hakuigusa silaha baada ya kufyatuliwa. Turudi kwenye ninachojaribu kueleza. Kwa mujibu wa taarifa ya makao makuu ya polisi Dallas, ambapo Oswald alishikiliwa, alipokuwa hapo kituoni, alifanyiwa paraffin test. Ajabu ni kwamba majibu yalikuja negative. Maana yake ni kama nilivyoeleza hapo awali. Majibu negative yanamaanisha kuwa mtu huyu hakufyatua risasi na hakuwa karibu na silaha wakati inafyatuliwa na wala hakuigusa baada ya kufyatuliwa. Hii ina maana gani? Warren Commission na serikali hawakuiona hii ripoti ya polisi? Jibu ni kwamba waliiona na wakaja na majibu yao. Kwenye ripoti ya Warren Commission, wanaeleza kwamba walimuhoji mama anayeitwa Ellen Roberts. Huyu ni yule mama wa usafi katika jengo ambalo kulikuwa na chumba cha Oswald anapoishi. Warren Commission wanadai kuwa mama huyu aliwaeleza kuwa alimuona Oswald akirudi kwake na kuondoka tena baada ya kama dakika 3 au 4.
Na alipoondoka alikuwa amevaa nguo nyingine tofauti na zile za awali alizokuja nazo. Kwa hiyo Warren Commission wakatumia ushahidi huu kuhitimisha swali la kwa nini majibu ya paraffin test ya Oswald yalikuja negative. Ufafanuzi wao ni kwamba nguo alizozivaa wakati anapimwa hicho kipimo hazikuwa zile ambazo alizivaa wakati anafyatua risasi. Na baada ya kupekuliwa alipokuwa anaishi na nguo za awali kupatikana, tayari muda ulikuwa umepita kuwezesha kipimo kubashiri uwepo wa GSR. Lakini huu ni ukweli nusu ambao unapotoshwa kwa makusudi au kwa bahati mbaya. Nilieleza kwamba bunduki inayodaiwa kutumika na Oswald ina telescopic sight, yani darubini ya kudungulia. Maana yake kwamba mtumiaji lazima iname juu ya bunduki ili aweze kuchungulia kutumia telescopic sight. Maafisa wote wa FBI ambao ni walengaji, yani marksmen, ambao walitumiwa kwenye uchunguzi wa miaka hivi karibuni kutafiti juu ya GSR kwa kutumia bunduki ile ile inayodaiwa ilitumiwa na Oswald ikiwa na telescopic sight. Katika vipimo vya paraffin, wote walikutwa na kiwango kikubwa cha GSR usoni na hasa hasa mashavuni. Kwa hiyo maelezo ya kuwa Oswald alibadili nguo ndio maana majibu ya paraffin test yakaonyesha negative yanakuwa hayajitoshelezi sana. Labda tuchukulie ndani ya dakika 3 hizo alizoingia chumbani, Oswald alioga kwa umakini wa hali ya juu na kujisugua haswa na kisha kubadili nguo. Kitu ambacho hakiwezekani kufanyika ndani ya dakika 3. Hivyo bado kuna kiwango kikubwa cha sintofahamu kuhusu ufyatuaji wa risasi. Sasa basi tuje kwenye utata wa risasi iliyomuua Rais John F. Kennedy. Ni kwamba katika teknolojia ya kurekodi video kuna kitu kinaitwa frames. Kwa lugha rahisi kabisa, frames ni picha mnato ambazo zinaunda video. Ndiyo kusema kwamba kipande kifupi cha video kina picha mnato mamia kadhaa, au kwa lugha nyingine nyepesi zaidi ni kwamba video ni muunganiko wa maelfu ya picha mnato zilizorekodiwa katika mtiririko kufuatana. Ukiangalia ile video ya tukio, utaona upande wa juu kulia kuna namba zinatokea na zinaenda kama zinahesabu hivi. Namba zile zinakuonyesha muda huo husika unaangalia frame namba ngapi ya kipande hiki cha video. Swala hili la kuelewa tukio gani limetokea frame namba ngapi kwenye video lina umuhimu wa kipekee sana kwenye kuelewa utata wa tukio hili la kuuawa kwa Rais John F. Kennedy. Nilieleza kuwa serikali kupitia Warren Commission wanashikilia msimamo kuwa Oswald alitekeleza tukio peke yake kwa utashi wake pasipo kushirikiana na mtu yeyote yule. Serikali inashikilia msimamo huu ili kupinga msimamo wa wengi kuwa tukio hili lilipangwa na watu na inawezekana kabisa ni watu wenye nguvu kwenye system. Pia nikumbushe kwamba niliposema kuhusu namna rais alivyopigwa risasi, nilieleza kuhusu risasi ya kwanza kumpata ilitokea kooni, kifuani na kwenda kumpata Governor Connally sehemu ya nyuma ya mgongo kulia chini kidogo ya kwapa na kumsababishia majeraha makubwa tumboni, mkononi na kwenye paja. Nadharia hii ya risasi moja kusababisha yote haya inaitwa single bullet theory. Kwamba risasi ya kwanza kumpata Kennedy ndiyo risasi hiyo hiyo iliyompata Governor Connally. Lakini kuna mazingira yanayoashiria kwa uthibitisho mkubwa kwamba Connally hakujeruhiwa na risasi ambayo ilimpata Kennedy mara ya kwanza. Tuangalie hivi, ukitizama video katika frame ya 224, ni dhahiri kwamba huu ndio muda ambao risasi ya kwanza ilimpata Kennedy. Hapo ndipo ambapo Kennedy anashtuka kwa maumivu na kunyanyua mgongo wake wa kulia na kukunja ngumi na kuinua usawa wa mdomo. Katika muda ambao frame ya 224 inaishia ndipo ambapo Connally anaonekana kushtuka pia, kisha anageuka upande wa kulia.
Na kujitahidi kugeuka nyuma kana kwamba anajaribu kumwangalia Rais Kennedy. Katika fremu hii, Gavana Connally haonyeshi dalili yoyote ya kuwa katika maumivu licha kushtuka. Pia, kuna dalili kadhaa zinaonyesha kuwa si muda huu ambapo alipigwa risasi. Mfano, ukimwangalia mkononi bado ameshikilia kofia yake ya Pama, kama unakumbuka nilishaeleza huku mwanzoni kwamba moja ya sehemu ya mwili wa Gavana Connally ambayo risasi ilipenya ilikuwa ni sehemu ya juu ya kiganja chake cha mkono wa kulia na mfupa wake kupasuka katika vipande vinane. Kwa hiyo haitegemewi mtu ambaye kiganja kimegawanyika katika vipande vinane aendelee kuwa na uwezo kushikilia kitu mkononi. Lakini pia kingine kinachothibitisha kuwa Connally hakupigwa risasi katika frame ya 224 ni kauli ambayo aliwahi kuitoa yeye mwenyewe. Namnukuu, "Nilisikia mlio ambao mara moja nikangamua kuwa ulikuwa ni mlio wa risasi. Nikashtuka na kugeuka upande wa kulia kwa sababu nilihisi mlio bunduki ilikuwa imefyatuliwa kutoka upande huo. Lakini sikuona kitu chochote. Niliona tu kundi la watu wanatupungia mikono. Nilipokata jicho kumwangalia rais nyuma yangu, sikuweza kumuona barabara. Nilikuwa nataka nimuone rais ili kujua usalama wake kwa kuwa niliposikia tu mlio wa risasi hisia zangu ziliniambia kuwa kulikuwa na jaribio la mauaji ya rais." Zaidi kuhusu tofauti wa frames nilizozungumza hapo juu kuonyesha kuwa Kennedy anaonekana alipigwa risasi frame ya 224 na Connally alipigwa risasi frame ya 275. Connally anaeleza kuwa baada ya hapo akawa anaanza kugeuka na ndipo ambapo alisikia maumivu kifuani na alihisi kuwa amepigwa risasi ambayo hata kuisikia mlio wake. Maelezo yake yanathibitishwa na ukiangalia kipande cha video. Connally anaonekana akitunisha mashavu kama anapuliza hewa nje na kukunja uso kwa uchungu katika frame ya 275 kuonyesha kwamba risasi ilikuwa imempata muda huu. Sasa basi, kwa nini nasisitiza na kuonyesha vidhibiti kuwa risasi iliyompata Kennedy katika frame ya 224 haikumpata Connally? Iko hivi, ni kwamba serikali kupitia Warren Commission wamekuwa wakieleza kuwa risasi iliyompata Kennedy ndio hiyo hiyo iliyotokeza kifuani kwake na kwenda kumpiga Connally. Ili hoja hii iwe sahihi, maana yake ni kwamba kuzingatia kasi ya mwendo wa risasi, tukio hili, yani risasi moja kumpiga Kennedy na Connally, lingetokea ndani ya sekunde moja gawanya kwa 100. Na tukio linalotokea ndani ya sekunde moja gawanya kwa 100 haliwezi kurekodiwa kwenye frames tofauti. Ni lazima litatokea kwenye frame moja ya video. Kutoka frame namba 224 ambayo Kennedy anapigwa risasi mpaka frame namba 275 ambayo Connally anaonyesha kuanza kuugulia maumivu ni takriban interval ya theluthi ya sekunde. Theluthi ya sekunde ni muda mwingi sana kwa risasi moja kusafiri kutoka kwa Kennedy kumpata Connally. Maelezo pekee ya kuelezea hili ni kwamba risasi ya kwanza kumpata Kennedy haikumpata Connally. Zilikuwa risasi mbili tofauti. Lakini pia theluthi ya sekunde haitoshi kufyatua risasi mbili kutoka katika bunduki aina ya Mannlicher Carcano. Ukipiga risasi, unahitaji kusubiri sekunde kadhaa ili kuikoki tena bunduki na uweze kupiga tena. Kwa kifupi ni kwamba, kwa namna yeyote ile au muujiza wowote ule, haiwezekani kufyatua risasi mbili ndani ya theluthi ya sekunde kutoka katika bunduki ya aina hii. Kwa hiyo hii inatueleza kwamba risasi iliyompiga Kennedy na iliyompiga Connally zilikuwa risasi mbili tofauti na zilipigwa kutoka kwa watu wawili tofauti. Je, ni wakina nani watu hawa? Usikose katika sehemu inayofuata. Mwandaji ni Comrade Mbwana Aliyamtu, mimi naitwa Ananias Edgar.
Katika dunia ya sasa, watu wengi hupenda kusikiliza kuliko kusoma. Maana yake kuna uwezekano mkubwa wa watu kufuatilia jambo lako kwa urahisi zaidi kwa njia ya kusikiliza kuliko kusoma. Hali hii husababisha makampuni mengi, taasisi na hata mashirika ya umma na binafsi kutumia gharama kubwa kwenye uandishi wa wasifu, yani profiles, au hata matangazo kwa njia ya maandishi. Lakini cha kusikitisha, hupata mrejesho kidogo sana, hata kama posta au chapisho likionekana kuwafikia watu wengi.
Hii inasababishwa na nini?
Ni kwa sababu wengi huwa hawamalizi kusoma maandiko. Zaidi sana wanaishia aya ya kwanza, yani paragrafu ya kwanza au ya pili, na kisha kuendelea na kazi zao.
Nini kifanyike?
Jibu ni wekeza kwenye matangazo au makala za sauti na video. Kwanza, inaokoa muda wa mteja wako. Pili, ni rahisi kuwafikia wateja wengi na kwa bei rahisi zaidi. Lakini tatu, utapata matokeo mazuri hasa kama sauti na jumbe vinavutia. Foma Entertainment. Tunaiweza kazi hiyo. Tuna timu inayoweza kukushauri, kukuandalia, lakini pia kuisimulia kazi yako na ikaleta matokeo mazuri. Timu hiyo ikisimamiwa na Dennis Mpagaze na Ananias Edgar. Tunajivunia wateja wengi tu ambao wamethubutu kufanya kazi nasi na kupata mrejesho mzuri wa kile wanachofanya. Huduma zetu ni utengenezaji wa makala za wasifu, yani profile, kwa watu binafsi au taasisi, matangazo ya biashara, makongamano ya dini mbalimbali na mengineyo mengi, lakini pia kutengeneza makala maalumu ya sherehe za ndoa, send off na mikutano mbalimbali. Tembelea mfumo wetu wa mitandaoni wa huduma kwa wateja kupress order yako leo kupitia www.membership.fomaentertainment.com au tupigie kupitia namba za simu zifuatazo: 0753 886370 au 0659 98 27 64. Foma Entertainment. Love your passion.